Bado mwamko wa utunzaji fedha kwenye mabenki ni mdogo sana. Lakini sambamba na hilo, hii jamii ya kifugaji bado ina changamoto ya kufanya uwekezaji kwenye maeneo ya kwao. Ni wajibu wetu kama sehemu ya serikali, lakini ni wajibu wetu kama sehemu ya wataalamu ambao tunatokana na mabenki kwenda huko na kutoa elimu hawa watu waone umuhimu wa kufanya uwekezaji.
Baada ya kuwa kuna kilio kikubwa sana mtaani kwa jamii kukumbwa na changamoto ya mikopo maarufu kama kausha damu, especially mama zetu wamekuwa wahanga sana katika mikopo ya aina hii. Benki ya CRDB imekuja na suluhisho. Hapa sasa hivi tunasema hakuna mama yetu kukaushwa damu. Tumekuja na suluhisho kupitia programu inayoitwa Imbeju. Imbeju ni suluhisho kwa vikundi, Imbeju ni suluhisho kwa kina mama, kwa sababu tunatoa mikopo pasipokuwa na riba. Tunaposema hakuna riba, maana yake ni kwamba ukikopa shilingi 500,000 utarudisha shilingi 500,000.
Mkulima anayekopesheka mkopesheni, mfugaji anayekopesheka mkopesheni, lakini na wafanyabiashara wetu wakopesheni, na watu ambao wanafanya kazi ndogo ndogo wakopesheni.
Tulikuwa tunatembea sana kutoka hapa umbali, kutoka hapa kwenda Handeni kufuata huduma ya kibenki. Kwa hiyo tunashukuru sana benki kutuletea tawi hapa kwetu. Kama mimi, kuna watu wengine wanakuwa na pesa lakini hawajui mahali ya kupeleka. Kwa hiyo nashukuru sana, nawaita sana, nawaambia njooni tuhifadhi pesa hapa benki, alafu tutafanya shughuli zingine za huko kilimo.